Dorcas.
Présent.
C'est Ali Bariki.
Présent.
Lumière. Bonne année.
Présent.
Piscas.
Absent.
Toujours absent.
Oui.
C'est petit aussi. Foura. Figo.
Présent.
Pascaline.
Présent.
Chikuru.
Présent.
Yannick.
Présent.
Linda.
Présent.
Patrick Wasso.
Présent.
Ça, c'est votre copie. Et ça, je sais pas. Attends. Et ça, c'est votre lettre que tu as adressée à ce jour ici. Tu vois cette lettre? Tu vois si c'est votre lettre. Tu n'as pas honte. Tu vas lire cette lettre. Patrick Wasso t'aime déjà. Ça va? Non, non, laisse d'abord ça. Tu remis ça. Ça va. Monsieur.
Lire.
Au 21e siècle, toi qui n'as pas même la possibilité de t'acheter un téléphone Itel.
Pole baba.
Tu cherches à courtiser celui-ci. Tu as de la dot. Tu vas donner quoi comme dot? Monsieur. Mais attention, non? Tu quittes la musique pour venir étudier ici à vous. Pas pour venir chercher l'amour, monsieur Patrick. Hein? Foura, tu es marié déjà avec Patrick? Non, comment? Monsieur Foura, tu l'aimes? Non, comment? Mais lui t'aime déjà. Silence d'abord. Monsieur. Alors, tu sais qu'il faut que je t'amène à la direction de discipline.
Oui,
Avec cette lettre. Et tu démarres. Et vous vous séparez. Foura, séparez-vous. Toi, tu quittes. Bien, nous allons plutôt à la direction de la discipline.
Vais me pardonner.
Tu quittes la musique pour venir étudier ici à Bukavu. Silence. Tu n'étais pas venu chercher l'amour, monsieur. Étudie d'abord.
Pitié de lui, papa prof.
Moi, je vais le pardonner, ce n'est pas un problème. Ce n'est pas un problème, je vais l'excuser. Ça va, hein? Je te pardonne. Mais Foura, sache ceci. Ça va, hein? C'est lui qui s'achète à moins cher, on l'achète à crédit. Ça va? Si tu veux l'aimer, oui, c'est lui qui s'achète à moins cher, on l'achète à crédit. Plus que tu te diminues le prix, plus qu'on va t'acheter à crédit. Si tu vas l'aimer, ça va? Ça va? Mais monsieur, évitez ce comportement, ça va?
Ça va.
Vous êtes ici pour étudier, ça va?
Oui.
Mais monsieur, c'est pour tout le monde, ça va?
Oui.
C'est un comportement à éviter, ça va?
Oui.
Plus jamais ici, alors. Ça va?
Oui.
Ok. Monsieur Patrick, je te pardonne. Bon mariage à Patrick.
Nani? We nani? Nani petit nani? Elia.
Présent.
We hapa.
Présent. Miuko.
Messenger light. Petit. Habari gani ze niko nasikia kwa masomo niko natumia?
Habari gani?
Petit, mko wabanzi sana petit yangu. Mko wabanzi sio kama mnaenda soma. Sio kama mnaenda super.
Eh, God, nani tena kwambia mimi super?
Bari mwene nasoma petit, munaingia mu vitu vimoya vina maana, ushakuwa mkutoka hapa unaenda banaanza kutumana.
Ah, goma vya nipatia barua yake ni bebe fio mwa mchiketu.
Unaenda soma, unaenda wewe mabaru.
Bana, ule kwa nipatia nusu akaniambia nifikishie barua kwa Oshi ndio nikamkubia.
Gisi tuko na pene sana tunasumbuka tuko watafutia makuta ya masomo kumbe mnaenda njo cheza. Hivi ndio mtabakia. Blage. Mna blage sana kwa masomo yenu petit yangu. Mna blage sana. Fanya mizaa sana kare. Tunasumbuka combien de fois makuta gisi tuko tunaenda pana kuna kwa masomo. Tuko na basomesha petit lakini nyinyi hamuona nini?
Pas pressé.
Eh, bonjour. Ça va?
Oui, je vais bien.
Ok. Le nom c'est qui?
C'est Fora.
Est-ce quoi le problème, Fora?
Non, je suis venue chercher Franck.
Franck?
Oui.
Franck n'est pas là.
Ok. Bonne journée, papa.
Oh, merci. Bonne année. Bonjour, papa. Salut, petit. Frank.
Oui, papa.
Rudia kwanza. No, nipenda kidogo niongee na wewe. Frank, nilikuwa napenda niongee na wewe. Unajua hivi huko ama iko bien. Kupenda haiko mbaya. Unasikia? Lakini naomba kila kitu ifanye na reserve. Mapenzi siku inakuwa ni hatari. Leo nakuona na mwanamke, kesho nikuone na mwingine, huyu mwanamke na mwingine. Sasa mwanamke watakia kutanana wanakufanyia renyo, utakia regretter. Unaka mapenzi siku ni wazala violence. Na kudosea violence, Frank, niko nakwambia hakuna formule. Habata angalia ni franga mzazi au nini. Unasikia, Frank?
Merci kwanza papa. Lakini bale bote be banaingia kaumu haiko bote ndio mimi napendana nao. Saa moya ilikuwa ngufu we kutofautisha, lakini mubote mnakuwa tu umoja ndio mnapendana naye. Bale wengine wote tu ni connaissance tu.
Sikia Frank, usinikamate akili. Hivi yote uko unafanya na mimi nivipita kama. Unasikia bwana? Mimi si babako. Sise usianze kucheza na mimi wala kucheza na akili yangu. Mimi napasha kujua mtu mwenye anapenda na mtu mwenye ni rafiki wa kawaida. Nasikia mimi na mimi kuwatofautisha, huyu ni kolegi huyu nani, kuangalia tu na kuangalia siku unajikomporte napasha kujua. Nasikia bana, kidogo nakulomba uchanger, Frank.
Merci papa. Merci kushauri, siwezi pinga shauri tena. Lakini ile ndio kweli. Sipendani hata na ba mingi sana.
Fura? Fura? Bon, en fait, ya mtu wangu mmoja hivi nilikuwa na besoin ya kuongea na wewe, sio kama utakuwa na muda kesho.
Sema tu wasiwe ndio wenye mababa.
Si. Niambie kusai. Wewe unapenda. Okay, of course. Ni hivi. Kwa rafiki yangu mwenye anakupendaka sana.
Nani?
Mbona sikia kwanza vile nilikuwa pole pole. Mbona unapupa sana kujua?
Rafiki yako gani?
Ah, ni sasa alikuwa na besoin muonane muongee kidogo. Hata kesho nadhani utakuwa na muda.
Hapana, mimi kesho ndatoka kwa jifunza.
Sikia kwanza vitu gani kesho utakuwa na muda.
Ni nani?
Ah ah, ingekuwa mzuri kama saa unamuona ndio juu. Weka surprise na kwa mzuri. Hmm?
Sio kama ni wakiana. Mimi nishapenda ujue.
Eh. Ah, mtu asimamie kumzizi moya, wewe uko wapi? Akikulumisha roho damu mpenzi mpenzi. Kesho mama Kenze hivi ndakuwa na kuandikia SMS ndaangalia face ya big kisha na kuandikia SMS parce que tutakuwa mimi
Bon.
Lakini hautaniangusha.
Sijali ndangala suis il est bon.
Oui. Karibu. Pole. Karibu. Bien. Nisha kutafuta saa huo. Karibu.
Shakaribia.
Dada, sitaongea vya mrefu sana. Nilikuwa pendo ni unionyeshe kwa Olivier.
Oh, mwatu. Wakazi gani mama?
Ona sababu kana mpendaka.
Hivi akili yako kubusawa ama iko kubusawa?
Iko sawa.
Utapenda Olivier? Umutu mwana anatoka vumbi mubarabara. Akijikuna ni chawa. Villageois mwa kuenea.
Dada. Sitaki ile mestoire yote. Mimi njo nilipenda Olivier, haiko njo nilipenda Olivier.
Unakwa maisha kwao. Atakutia wapi? Hana nyumba.
Kwa tanitia, kwa tanibeba bila ya vikuhusu. Niko tu na besoin nijue kwabu.
Niko rafiki yangu, nitakupeleka huko lakini mie Nakumbuka. Leo nilikuwa programu ya kuonana na fiancé yangu.
Mm. We.
Acha mimi niende nimkute kwanza niangalie.
Ah, sawa mjitoshe basi.
Okay.
Nilijua ndakukuta.
Unanishtulia hivi nini?
Nilijua ndakukuta. Bwana Waso, siko hapa kwa wema au kwa ubaya, lakini wema yangu au ubaya yangu itatokana na wewe. Ukishindwa kunielewa, ndakuwa mubaya kwako na zaidi. Labda no, labda ningependa nikuulize, ulitoka mamisisi yako juu kwevamia shamba za watu zenye hauyue ugumu gani balipitia juu bazilime na zikuwe gisi ziko.
Unaongeongea tu huko na unashindwa kuongeongea. Si weka point huko unataka kuongea nini? Ongea nini? Ujist.
Sikia nikwambie,
Weka point maneno yako.
hautaki kunielewa. Sikia nikwambie, achana na shamba za batu, na ukitaka kutafuna vya batu mbio mbio vitakuvuna meno, na ukitaka kubimeza bila kutafuna vitakubana kumulio. Achana na furaha. Narudilia tena, achana na furaha.
Nani achana nani unasema furaha?
Waso, naona unacheza na moto, labda hauyayua mwa kole mzima mimi ni nani, si vile? Haunijue chuma nduko atacheza na mie.
Ndio. Boniface, na mimi nakwambia hivi. Mie usinitishe. Mie sikujua uko nani, na wewe unaona nijue mimi nilikuwa nani kwa mimi natokea. Hawezi nitisha Boniface. Kwenye mimi natokea mimi ujue mimi nilikuwa nani. Aujue hata kidogo.
Bwana Waso, hii haiko misisi, hii ni Bukavu. Jua kama Bukavu iko na venye nayo.
Unanibana? Boniface unanibana Boniface.
Mimi nakubana.
Unanibana usikie hata kunibana.
We nani?
Unanibana Boniface.
We nani juu nikubane?
Boniface unanibana.
We nani?
Niache Boniface. Niache.
Paka mujifunze, munabakilia muko nafaa ya udugu ya kupigana. Bangana piganaka. Maraba, munanishangaza.
Niambie mko pigania basi.